Okay, karibu katika namna ya kuunlock modem yako. Hatua ya kwanza natakiwa ufanye kwamba uhakikishe umeweka line ambayo sio yenyewe, then utakuja katika setting, unakuja katika system information, uangalie taarifa za modem yako kama je zitafanana na katika ndani utakapoenda. Pia inabidi uangalie software version, kitu kama hicho. Kwa hiyo utafungua hii DC Unlocker client ambayo ipo katika link description, uta download. Pia hakikisha kwamba una install drivers kama upande huu inavyoonyesha. So hapo utakuja katika DC client, uta scan modem yako, itakuja itaonyesha kwamba ni wapi modem yako yupo katika poti gani. Kwa upande wangu mimi ipo katika COM port 96. Kwa nikiskani hapo auto detect, baada ya muda italeta taarifa za modem zote kama inavyoonyesha hapo. Found modem itaonyesha kwamba modem kama ambavyo huko inavyoonyesha, na huko kwenye hii client pia itaonyesha locked na nimeattempt zero attempt katika kuunlock. Ni very simple, utafungua katika kuunlock, utafungua hii kiambatanisho ambacho nimekuwekea hapo chini, ni vinamba namba ambazo ni hatua zipo tano. Kwa hiyo utakopi hatua ya kwanza, utakuja utapaste katika hii DC Unlocker, utapaste, utabonyeza enter, itakuwekea okay. Utakuja hatua ya pili, una reboot, yani kama unachomeka upya, kisha modem yako hujaichomoa, utabonyeza enter. Basi hapo modem yako itakuwa kama imechomoka kama unavyoona hapo, then inajiweka kama tena, lakini unakuwa hujachomoa, inakuwa ume restart. Unapo restart kuna baadhi ya drivers zitaji-install zenyewe kama unavyoona hapa. Kwa hiyo ita install drivers zako, na huku kwenye computer management utaona, japokuwa hizi drivers pia nimekuambatanishia katika video hii katika link description. Baada hapo uta close, itakwambia do you want to restart computer, basi uta cancel, uta restart later, hakuna haja ya kurestart. Basi utaskani upya tena katika DC Unlocker ili uweze kuendelea na hatua zinazofuata. Uta highlight hatua ya tatu, hii ndio hatua ya unlock, uta copy, uta paste. Baada ya hapo uta press enter. Ukipress enter utaona okay, itakuwa locked, lakini utaskani tena. Sasa hapa ukiskani kama unavyoonyesha hapo imekuwa unlocked, ina maana tayari imekuwa unlocked, unaweza kutumia mtandao wote, lakini utapaste hiyo hatua, utabonyeza okay, alafu utamalizia na hatua ya mwisho ya tano ambayo ni kureboot, kuistart. Ukikopi ukipaste, basi modem yako itakuwa tayari imekuwa unlocked. Sasa unaweza ukatumia mtandao wowote ule kama inavyoonyesha hapa.